Kisalia katika ulingo wa siasa ni kwamba seneta wa Bungoma Moses Wetangula ameyakosoa madai ya baadhi ya viongozi wa Jubilee kwamba kisa cha kushambuliwa kwake akiwa katika barabara ya Mbagathi akielekea nyumbani ni jambo alilopanga mwenyewe. Haya yanajiri huku viongozi wa Jubilee wakimkashifu wakisema kuwa ni njia ya moja ya kutafuta umaarufu wa kisiasa. Kwa upande wake, naibu rais William Ruto amewataka viongozi mbalimbali kutoingiza siasa katika masuala ya usalama wa taifa, hasa kufuatia visa vya uhalifu vinavyoshuhudiwa humo nchini.
Mdahalo kuhusu madai ya kutaka kushambuliwa kwa seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula unaonekana hautakamilika hivi karibuni, hasa baada ya matamshi ya viongozi wa Jubilee waliodai Wetangula alipanga njama na badala yake kuilaumu serikali. Wetangula alisema kuwa amefadhaishwa na matamshi ya kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale na mwenzake wa seneti Kithure Kindiki, akiyataja matamshi yao kama yanayotoa picha mbaya kuihusu serikali.
We are talking about the life and death of a human being. And if they are thinking that we've stage managed the issue, so be it. Because a person of the stature of myself and the Prime Minister cannot go and sit at a police station for 2.5 hours to pursue a stage management.
Haya yanajiri huku baadhi ya wanasiasa wa Jubilee kudai kuwa gari lake halikufyatuliwa risasi katika barabara ya Mbagathi kama anavyodai. Seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alikanusha madai hayo na kuwataka viongozi kuzingatia masuala muhimu kuendeleza taifa.
Sisi kama serikali hatuna siasa ya kuangamiza maseneta, na mimi nakwambia Kimaiyo, hapana tishwa, fanya kazi yako, tutakusupport.
Tumeona juzi Senator wa Bungoma Mheshimiwa Weta anazunguka usiku anagonga vikingi, alafu anaanza kusema ati serikali inafuata yeye. Jameni.
Sonko alisema haya katika hafla iliyoandaliwa ya kuwapa chakula wakazi wa eneo la wadi ya Ngando, Dagoretti Kusini hapa jijini Nairobi. Akizungumza katika hafla ya siasa eneo la Turbo, naibu rais William Ruto amewataka viongozi kutoingiza masuala ya usalama wa taifa kwa kuyachanganya na yale ya siasa.
Na kwa mambo haya ya usalama, mimi nataka niwaulize viongozi wawache kuingiza siasa ndogo ya vyama na siasa ndogo ya ukabila katika mambo ya usalama.
Wetangula anasema kwamba vitisho vyovyote dhidi yake katu havitalegeza msimamo wake kuhusu masuala fulani, huku wengine wakiwa na msimamo kwamba anatumia suala hilo kujitafutia umaarufu wa siasa. Mohamed Mahmud, KTN Leo.